Yes bwana, mambo vipi? Ujambo, karibu tena mtazamaji wa Bahigeze TV kuangazia taarifa zetu za kimichezo. Bwana, leo niko sehemu moja hivi na nimekutana na mdada hapa mmoja, napiga naye stori za kimichezo. Kwa nini wadada wengi hawapendi kujishirikisha au kushiriki katika masuala mazima ya kimichezo? Martha, mambo mzima bana, karibu sana.
Poa, mzima.
Hii ni Bahigeze TV.
Asante.
Leo tunaangazia kwa nini wadada wengi ambao yani hawapendi kushiriki katika masuala mazima ya kimichezo. Wewe unadhani ni kwa nini nyie wadada hampendi sana kujishughulisha au moja kwa moja kuingia katika michezo?
Nadhani kwanza kuna mabadiliko japo sio makubwa ya ushiriki wa wanawake au wasichana kwenye michezo.
Mm.
Kuna niseme kuna maendeleo mazuri ila bado hayaridhishi ukilinganisha usawa kati ya wanaume na wanawake kwenye ushiriki wa michezo.
Mm.
Kwa mimi ninavyofahamu, wanawake tumetokea kwenye aina ya kizazi ambacho kuna namna tamaduni zetu zilishatuambia sisi ni akina nani, majukumu yetu ni nini, ni yanabadilika, lakini mabadiliko yake hayapo haraka hivyo.
Mhm.
Najua ni imeathiri kwa kiasi kikubwa namna ambavyo wanawake wanaichukulia michezo.
Mm. Okay.
Kwa mfano tulizoea kwamba mwanamke kazi yake atatunza nyumba, atalea watoto, atasafisha.
Mm.
Ndio maana hata zamani walikuwa hawaendi shule. Kwa hiyo unajikuta kuna baadhi ya majukumu tayari walishajitoa wakayatenga.
Mm.
Sasa hivi kuna maendeleo mazuri, ila bado ile aina ya tamaduni naamini zimeathiri kidogo akili zao.
Kwa sababu ukiangalia hata kwenye kushabikia mpira unakuta wanaume ndio wengi sana kuliko wanawake.
Mm.
Kwani ninyi wanawake hamna timu ambazo mnashabikia au inakuwa kuwaje?
Ah, ipo.
Mm. Wewe ni shabiki kwanza timu gani kwanza wewe?
Mimi kwa kweli ni Yanga.
Wewe ni Yanga. Sasa kwa nini hamwendi kushabikia kama timu zenu zikiwa uwanjani kama wanaume ambavyo wanaenda kwenye pale kwa Mkapa tunaona wanaume wanakuwa ni wengi kuliko wanawake.
Yeah. Ah, tunaenda sio sana.
Mm.
Nadhani tu ni ile mtazamo ambao tayari tulishajijengea. Alafu pia kwa mfano kwa upande wangu mimi naona kuna aina ya ushabiki sina kabisa nikilinganisha na kwa mfano mashabiki wenzangu wa Yanga wa kiume.
Mhm. Mm.
Kwa hata kama tukizungumzia habari za mpira bado naona kama sifikii mle. Kwa kweli sitoboi.
Unaamua kuacha.
Lakini wapo ambao kweli wanashabikia na wanaelewa mambo ya michezo vizuri sana.
Eh. Mhm. Labda hampewi nafasi au vipi?
Nafasi ya kushangilia.
Ya kujiingiza moja kwa moja kwenye michezo.
Ah, moja kwa moja kwenye michezo nafasi zipo.
Mm. Zipo. Ila ninyi ndio hamtaki.
Tena tunahamasishwa sana, ila kujitokeza tunajitokeza kwa uchache.
Eh.
Unakuta kuna timu ambayo inahitaji walau watu watano wa upande mmoja wa timu na watano, kwa mfano labda basket niseme.
Mhm. Okay.
Watano watano, lakini unakuta labda katika eneo zima wapo wadada watatu ambao wanajitolea kwenye huo mchezo. Kwa lazima kusiwe na mafanikio yale ambayo tunayatarajia kama ilivyo kwa wakaka au niseme vijana.
Mm. Okay, wewe umezungumzia basket. Wewe unacheza basket?
Ndiyo.
Eh, unaonaje hali ilivyo kwa wanawake katika vipi?
Ah, mwitikio sio mzuri sana. Silaumu kwa sababu tayari tumetengenezewa kidogo kapicha kwamba huo ni mchezo wa wanaume afu mwanamke lazima uwe mrefu kidogo.
Mm.
Kwa mimi nikaingia.
Sasa wewe unawezaje kucheza basket wakati kimo chako kabisa kinaonekana bado kabisa, yani unawezaje au unaruka sana?
Ah, hapana, mimi najua kuna teknika ambazo kwenye michezo lazima uwe nazo, kwa mfano jinsi ya kukwepesha mpira mtu akitaka kuunyang'anya, kurusha zile layup na vitu kama hivyo.
Mm. Eh, okay.
Na bahati mbaya unakuta nacheza zaidi na wakaka kuliko wadada.
Au sio?
Kwa kuna namna wananichukulia kama wananipa fair kidogo ndio maana.
Wewe uoga uogopi kucheza na wakaka na wakati wewe ni mdada? Hakuna changamoto ambazo unakutana nazo?
Hapana. Zinakuwepo, zinakuwepo ila sio za kunifanya nirudi nyuma kwenye michezo.
Mm. Okay. Basi poa, mimi nikushukuru sana Martha, au sio?
Asante sana.
Basi poa, hiyo fresh. Hiyo save.